Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada ya leo inasema maneno matatu haya yarudie kila siku mara saba. Wallahi, yule aliyekudhulumu basi atakirudisha kile alichokudhulumu. Kama ulidhulumiwa pesa, kama ulidhulumiwa gari, kama ulidhulumiwa kazi, kama ulidhulumiwa nyumba, kama ulidhulumiwa mke, kile ambacho wewe umedhulumiwa, unajua hiki ni haki yangu, lakini nimedhulumiwa. Wallahi lazimu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, yule aliyekudhulumu basi atakirudisha kile alichokidhulumu. Lakini sharti lake ni moja tu, wakati unasoma maneno haya yasome hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako, yasome kana kwamba vile Mwenyezi Mungu unamuona mbele yako. Na wakati unasoma maneno haya, kama chozi lipo karibu, si mbaya ukalia Sheikh, yani peleka hisia zako kana kwamba Mwenyezi Mungu ndio yuko pale sana kwambia nini unakitaka. Fanya hivyo, alafu utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa sana kupitia dua hiyo biidhnillahi taala. Wallahi nakwambia, kama kuna mtu alikudhulumu, kama kuna mtu alikudhulumu, basi atakirudisha kile alichokudhulumu. Huwa natuaga mfano, kuna jamaa yetu mmoja kwa South Africa alimchukua mtoto wa dada yake kule kwa ajili ya kwenda kwenye kazi ile sehemu anayefanya kazi, na akampeleka yule ndugu yake kwenda kufanya kazi. Wallahi alimgeuka na akamfanyia vitu vibaya sana, ilipelekea mpaka huyu mjomba wake alitaka kufungwa kwa ajili yake. Baada ya kutupigia simu na kutueleza, basi kuna dua tukaifanya, Shekhe, Mungu alimtia adabu. Wallahi ni hatari sana. Kwa hiyo nenda kaifanye biidhnillahi taala, utakwenda kuona mazingira na hali gani itakayotokea. Maneno yenyewe matatu haya yasikilize kwa makini na kwenda kukutajia na yahifadhi haya, nenda kayafanyie kazi, alafu kila siku haya yarudie mara saba, yarudie mara saba. Na samahani, kabla sijasema haya matatu, Ijumaa tarehe 12 tulifanya dua ya kufunga mwaka. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tulifanya tukiwa na watu yatima, na palikuwa na kichinjo cha mnyama na ikatolewa sadaka chakula. Nafikiri kwa wale mlioshuhudia live, tulirusha dua hiyo live, lakini kuna watu wengine wa nje ya nchi wameomba tena ifanyike kwa ajili yao wao wa mbali. Tumekubali ombi lenu na tutachukua watu 20 safari hii. Watu 20 hawa tutawaundia grupu maalum la WhatsApp. Ile siku ya dua basi itapigwa, alafu kila mmoja awe hewani naye awe anaifuatilia dua hali ya kuwa dua inaendelea. Hii ni kwa yule ambaye ana shida vibali, ana shida ya kazi, yupo katika nchi za watu lakini mambo yake bado mazito, hayaeleweki, misukosuko ya hapa na pale, amani yake imekuwa ndogo, moyo wake hujatulia. Yani kadri tatizo lako lilivyo, basi utapiga namba hizi WhatsApp, alafu utapewa utaratibu namna gani utajiunga katika dua hiyo. Namba ya kupiga ni 0756 81 11 mwisho 26. Dua hii itafanyika siku ya tarehe 19, ni siku ya Ijumaa. Haya ni maombi ya watu wa nje ya nchi. Watu wa ndani ya Tanzania dua yao imekwisha tayari, haturudii tena. Hawa ni watu wa nje ya nchi. Kwa hiyo namba ya kupiga ni 0756 81 11 mwisho 26, mwisho 26. Piga WhatsApp ama tuma message, utapewa taratibu gani unaweza ukashiriki na kujiunga katika dua hiyo. Itafanyika tarehe 19 ya mwezi huu wa 12, itakuwa ni siku ya Ijumaa na baada ya salatu aljumaa. Twende moja kwa moja katika haya maneno. Maneno ya kwanza utasema haya hapa, haya utasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'ma alwakil. Maneno haya aliyasema Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam baada ya kutumbukizwa ndani ya moto na Namrudha bin Kanaan. Haya ndo maneno alikuwa anayasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa Ibrahim katika moto. Maneno ya pili utakayosema unasema Allahumma inni ufawidhu amri ilaika, Allahumma inni ufawidhu amri ilaika. Alafu utasema wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi, wa ufawidhu amri ila Allah, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Lakini haya utayasema kwa pamoja.
Kwa hiyo utaanza hapa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad Allahumma inni ufawidhu amri ilaika. Unasoma kwa pamoja. Baada ya hapo utamalizia neno la mwisho, nasema rabbi inni maghlubun fantasir, rabbi inni maghlubun fantasir. Utasoma yote haya kwa mara moja, bimaana ukisoma mara moja yote itakuwa ni mara moja. Utarudia mara pili, utaanza hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ufawidhu amri ila Allah rabbi inni maghlubun, mara moja, unarudia mpaka mara saba. Kwa hiyo kila siku moja utakuwa unasema maneno haya mara saba. Wallahi ladhim, kama utayasema mara saba maneno haya na ukaamini kwamba mimi nimedhulumiwa, nimechukuliwa haki zangu, mimi ninaonewa, yule aliyekudhulumu atarudisha kile alichokudhulumu. Yule anayekuonea, anayekufanyia dhulma, wallahi ladhim, kama kuna mtu anakuonea, basi Mwenyezi Mungu atajalia, ataacha kukuonea. Lakini yule ambaye tayari amechukua haki yako, amechukua haki yako, labda amechukua cha kwako, nyumba kadhulumu, ama amedhulumu gari, ama amedhulumu simu, chochote kile ambacho amekudhulumu, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hicho alichokudhulumu kitakwenda kitarejea tena kwako biidhnillahi ta'ala. Cha msingi, nenda kashike dua hii, nenda kaifanye, na kwa kila siku fanya mara saba. Unarudia rudia maneno haya mara ngapi? Mara saba. Allah atarejesha kile ambacho kwako wewe kimedhulumiwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, na imani utakuwa umechukua hii na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi ta'ala. Kwa leo tuishe hapa, na imani kwa kila atakayefanya kazi basi atakwenda kuona matunda yake na atakwenda kuona matokeo yake ya dua hii. Mimi niishi hapa inshallah. Kama kuna mtu na maswali yote anaweza akaacha comment yake hapo chini, ama la, usiache kulike video zetu ama kusubscribe kwa wale ambaye atakuwa anapita kwa mara kwanza katika video zetu hizi. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.